Fikia hatua hii sasa ndio tukaona sasa asilimia 90, tukaona sasa tunaweza kutangaza, kwa sababu katika huu mradi kuna eneo la shopping mall, kuna eneo la huduma mbalimbali ndani ya stendi hii. Kwa hiyo tumetangaza sasa, na ndio tangazo ambalo mmeliona, tumetangaza wananchi wajiandae kuomba maeneo ya biashara, maeneo ya huduma mbalimbali ambayo yatakuwepo hapa. Kazi ambazo zinazoendelea sasa hivi ni kazi ya kupaua eneo dogo, eneo la maegesho ambalo limebaki pale baada ya kumaliza rangi na ripu kule juu kwenye eneo la jengo la utawala. Kwa hiyo ni eneo dogo sana limebaki, lakini kuna eneo dogo sana tutazunguka kule nyuma, tutaona eneo la ACP, mapambo fulani yanakaa, mtayaona. Kwa hiyo ndio kazi inaendelea, imebakia kidogo sana. Alafu kazi ya rangi na ceiling board. Kwa hiyo ndio kazi imebaki. Kwa hiyo tuko mwishoni mwishoni, na ndio maana tumetangaza sasa wananchi wajiandae. Wajiandae kuomba hili eneo ambalo litakuwa tayari mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 ambalo Mheshimiwa Rais amesema, na ndilo eneo ambalo tumetangaza. Kuna eneo la mamalishe, babalishe na eneo la wamachinga ambalo na maduka mbalimbali na fence. Fence itakuwa pia na maduka. Na kuna sehemu tena nyingine ambayo itakuwa na maduka ambayo wananchi wale wafanyabiashara wa Kariakoo watahamia. Wengi wanasema wanataka kuja kuanzisha biashara huku. Kwa hiyo eneo hili sasa litakuwa na ofisi za tiketi 91 ambazo zinaweza pia kuongezeka kulingana na jinsi wanavyoomba. Kutakuwa na benki 7, kutakuwa na biashara ndogo ndogo 60. Lakini tutaona biashara ndogo ndogo tena zingine eneo lingine. Kuna biashara ndogo, kuna wafanyabiashara wadogo, kuna biashara ndogo ndogo na kuna wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo kutakuwa na biashara ndogo ndogo 60 ndani ya jengo humu humu, sio nje eneo la wamachinga. Na pia kutakuwa na cafe na fast food 3, kutakuwa na duka la carpet na curtain na pillows moja, kutakuwa na duka la dawa moja, na duka la jumla. Maduka ya jumla yatakuwa 18, maduka ya vipuri mawili, duka la jumla la vitambaa moja, duka la magodoro moja, duka la pembejeo za kilimo na mifugo mawili, na duka la nguo moja, na duka la nguo za jumla moja, duka la nguo na viatu vya kike moja, duka la nguo na viatu vya wanaume moja, duka la urembo moja, duka la vifaa vya kielektroniki mawili, maduka mawili. Haya maduka yatakuwa ndani humu ndani ya jengo, lakini mbali na kule kwa wamachinga na wafanyabiashara wengine kule nje. Nasema ndani ya jengo, nasisitiza ni ndani ya jengo. Na pia kutakuwa na duka la vifaa vya michezo moja, duka la vinywaji moja na duka la vipodozi moja. Na pia kutakuwa na duka la vito moja, duka la nguo za watoto moja, makampuni ya simu matatu, kioski kimoja, maabara inayokubali bima ya afya moja, mgahawa na vinywaji 9, mgahawa na vinywaji 9. Kila floor itakuwa na mgahawa na vinywaji. Kuna mini supermarket moja, kuna sehemu ya kuhifadhia mizigo 6, kuna bar moja, kuna famasi kubwa inayokubali bima ya afya moja, saluni ya kike moja, saluni ya kiume moja, samani na furniture, duka la samani na furniture moja. Sehemu ya kuweka ofisi zitakuwa 19. Hizi ni ofisi mbalimbali ambazo watu wanaweza wakaweka ofisi kwa kupanga, lakini kuna wale ambao watapewa bure, nitawataja. Kuna sehemu ya mazoezi gym moja, kuna stationery na shajala 2, supermarket 2, vending machine 10, wafanyabiashara wakati watatu na wafanyabiashara wadogo 44 humu ndani. Watakuwa wale katikati, wale wenye vimeza wale kama wamachinga ndani ya jengo, ukiachia wale wa mbali ambao watakuwa kama 200. Alafu kutakuwa na wakala au wakala wa fedha 7, zahanati inayokubali bima ya afya tena moja. Kutakuwa na eneo baada ya hapa sasa kwenye jengo hili Ambalo sasa nitaeleza masharti yake ya kupata. Mbali na jengo hili la shopping mall, kutakuwa na maeneo nje kule ambayo baada ya tarehe 30 ndio tunaanza sasa kuyaweka vizuri. Kuna maeneo ya wamachinga, maeneo ya babalishe na mamalishe, tutaanza sasa kuyatengeneza. Kutakuwa na kituo cha polisi ndani kwenye eneo la utawala. Pia kutakuwa na selo humo humo ndani. Kutakuwa na eneo la LATRA, ofisi ya LATRA, uhamiaji na ofisi ya trafiki, pamoja na wadau wengine wanaohitaji kama TRA na wengine wametengewa eneo. Pia nje kule kutakuwa na eneo la daladala, kituo cha daladala, kituo cha dati, wote wataingia kushusha abiria. Kutakuwa na car wash, kituo cha mafuta, kutakuwa na maduka, kutakuwa na overnight, kutakuwa na maegesho ya mabasi haya ambayo mnayaona hapa tuliposimama, kutakuwa na maegesho ya magari madogo, kutakuwa na maegesho ya taksi na maegesho ya bajaji. Haya yatakuwepo. Sasa katika eneo lile la wamachinga, maelekezo ambayo tumeyatoa kwenye matangazo ni eneo hili la shopping mall ndani ya jengo, kwamba wananchi wote tunawajulisha wajiandae kutuma maombi ya upangaji ndani ya jengo. Maombi hayo wayatume kuanzia tarehe 9 Novemba, siku ya Jumatatu, saa 3 asubuhi. Wafungue tovuti www.pangisha.tamisemi.go.tz. Hii tovuti wakiingia wataomba maombi kulingana na masharti ambayo nitayasema pia. Watakapoomba, hii mfumo wa Pangisha utachambua wenyewe na kutoa washindi wenyewe. Mfumo ndani ya mfumo hakuna hapa, hakuna upendeleo, hakuna kuonewa, hakuna sijui nini, hakuna rushwa, hakuna. Kwa hiyo mfumo utapokea, mfumo utachambua. Huu mfumo uko TAMISEMI, utachambua na utatoa washindi. Maombi ya upangishaji wa maeneo ya biashara katika kituo kipya cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Mbezi Luis yaliyowasilishwa kabla ya tangazo hayatafanyiwa kazi. Walioomba awali wanashauriwa kuomba upya kwa njia ya mtandao. Kuna watu walikuwa wameeneza taarifa kwamba tayari ombeni nini na nini, wameandika barua. Watu zaidi ya 300 wameomba. Hayo hayatafikiriwa. Waingie sasa waombe upya, waingie kwenye hii tovuti waombe. Waombaji wawe tayari kulipia dhamana ya zabuni ambayo ni kodi ya miezi 3 kwa kipindi cha kabla ya kusaini mkataba, isipokuwa kwa wamachinga, babalishe na mamalishe hawatakuwa na huu utaratibu wa kuomba kupitia tovuti na wala masharti haya ya dhamana, hawatakuwa na huo utaratibu. Haya masharti ninayoyasema hayawahusu wamachinga, babalishe na mamalishe. Waombaji wanatakiwa kujikadiria kiasi cha fedha kisichopungua shilingi 40,000 kwa mita moja ya mraba, ikiwa ni gharama ya kupangisha na kufanya biashara kwa kila mwezi katika kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Aidha, gharama au kodi ya pango itategemea wingi wa mita za mraba mpangaji atazopanga. Wamachinga, babalishe na mamalishe wenyewe wataangalia kipengere pale, kama wataingia kwenye tovuti, kipengere chao kinachowahusu ni kipengere namba 2.0. Wamachinga, babalishe na mamalishe, endapo wataingia kwenye tovuti, kipengere chao kinachowahusu ni 2.0 ndio kinawahusu wao, hawapo katika utaratibu huu unaosema. Waombaji lazima wawe raia wa Tanzania. Waombaji binafsi anatakiwa kujiandaa kutoa taarifa: jina la ukoo la kati na la kwanza, jinsi yake ni mme wa mwanamume, mwanamke, umri, mahitaji maalum kama anayo, namba ya simu. Tunasema mahitaji maalum tuna maana yetu. Ehe. Namba ya simu, kutaja biashara inayoombwa, kutaja namba ya kitambulisho cha raia NIDA, mahali anapoishi, mtaa, kata, wilaya, mkoa, Kutaja aina ya biashara unayoifanya, kutaja mahali ya biashara anayofanya sasa ilipo, kuwa na leseni hai ya biashara na kutaja namba ya leseni, kutaja namba ya mlipa kodi TIN. Haya ni masharti ya wafanyabiashara ndani ya shopping mall, haiwahusu wamachinga, babalishe na wamalishe. Kampuni au taasisi au kikundi kinatakiwa kujiandaa kutoa taarifa zifuatazo: kutaja jina la kampuni, taasisi au kikundi, kutaja namba ya simu, kutaja namba ya usajili wa taasisi, kampuni au kikundi, kutaja kampuni, taasisi, kikundi mahali kilipo, kutaja namba ya mlipa kodi, kutaja aina ya biashara inayofanyika. Vyote hivi ninavyovisema viko ndani ya ile tovuti, kwa hiyo ukifungua utavikuta. Taja mahali ilipo hiyo kampuni au taasisi au kikundi, taja biashara itakayoombwa. Viambata muhimu kwa waombaji binafsi na kampuni ni pamoja na leseni hai ya biashara, namba ya mlipa kodi, tax clearance, hati ya usajili wa kampuni, taasisi au kikundi. Wamachinga, babalishe na wamalishe wanapaswa kujiandaa kuandika barua ya maombi ya kufanya shughuli zao kwenye maeneo waliotengewa. Narudia tena, wamachinga, babalishe na mamalishe wanatakiwa kuomba kwenye maeneo waliotengewa, na hii ndio 2.0 ambayo ukiingia kwenye tovuti utaikuta, na kuwasilisha utambulisho kutoka kwa mtendaji wa serikali ya mtaa anapoishi na utambulisho wa maombi kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, sanduku la posta 9084, Dar es Salaam. Hao ndio wamachinga, babalishe na mamalishe. Waombaji wote wanashauriwa kutembelea kituo kipya cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Mbezi Luis jijini Dar es Salaam ili kupata picha ya halisi ya eneo watakaloomba. Wanaruhusiwa kuja kutembelea eneo tuliotangaza. Mtaona kama ni machache na ndio maana yanang'ang'aniwa sana, lakini kuna eneo la wamachinga na mamalishe na babalishe, pale kutakuwa na watu 200. Unaona eneo ni kubwa sana, watu 200. Bado maduka yale ya Kariakoo hata watakapokuja kuhamia hapa tutajenga. Bado fence itakapojengwa yatawekwa maduka. Fence yenyewe itakuwa ya gorofa na itawekwa maduka juu na chini. Kwa hiyo bado maduka yatakuwepo. Waombaji wote pia wanakumbushwa kwamba taarifa zote sahihi kuhusu upangishaji wa maeneo ya biashara zitatolewa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Hivyo waombaji wanaelekezwa kuepuka matapeli. Waombaji wote wanakumbushwa taarifa zote zitatolewa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, waepuke matapeli. Katika eneo hili tunategemea kwamba stendi hii itakapokuwa imekamilika, tunategemea mapato kwa mwaka itakuwa ni bilioni 10 kwa mwaka, lakini ajira zitakazozalishwa pamoja na wote watakaofanya shughuli zote hapa ni ajira.
Kwa jina naitwa QS Godwin Maro kutoka Chuo Kikuu Ardhi ambao ni wasimamizi wa mradi kwa sasa. Kazi na kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, kazi inaendelea vizuri kwa spidi kubwa. Tulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa wiki iliyopita, alikuja hapa kuja kuona maendeleo ya kazi na tulimwahidi mpaka ifikapo jana kazi ya bati itakuwa imefika asilimia kubwa, na kwa kweli tunashukuru licha ya changamoto za mvua, lakini tumeweza kufika asilimia kubwa. Kazi nyingine zinazoendelea ni zile za finishing kama mkurugenzi alivyosema, kazi ya ACP kule nyuma inaendelea, ndo kazi ambayo critical kubwa kidogo iliyobaki, lakini kazi ya ceiling board inaendelea kwa majengo yote mawili na finishing nyingine ndogo ndogo zinaendelea. Uwekaji wa vioo nao unaendelea. Tunategemea kwamba mpaka ifikapo Jumatatu tutakuwa tumemaliza kuweka vioo kwenye jengo hili la jengo kuu, alafu tutahamia hili jengo lingine hapa. Na ni matarajio yetu kwamba ifikapo tarehe 25 mwezi huu tutaanza majaribio ya mabasi kutumia hichi kituo. Miundombinu yote muhimu kwa ajili ya kituo, kwa maji, umeme, huduma ya vyoo, vyote iko tayari. Kwa hiyo ni matarajio yetu ifikapo tarehe 25 mwezi huu tutaanza majaribio ya kwanza kutumia hichi kituo. Kwa hiyo itakapofika tarehe 30 tunaamini kwamba kituo kitaanza kuwa full in operation kama Mheshimiwa Rais alivyotoa agizo.